Asalamu alaikum ndugu watazamaji wa chaneli hii ya Tabibu Ramadhani. Kwanza kabisa ninawatakia heri ya mwaka 2023. Tunashukuru kwa kutupitisha mwaka uliopita, najua wote tu wazima na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutia nguvu, kwa kutuwezesha kutuapitia magumu ambayo kwa sisi kibinadamu inakuwa ni vigumu kuyaweza, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tu wazima na tuendelea tukiwa salama. Kwanza kabla ya yote, leo ningependa kuwapa somo zuri ambalo leo tutajifunza kuhusu dalili za mtu mwenye shetani mbaya au jini mbaya. Kuna dalili zifuatazo chache tu, lakini leo nitazungumzia dalili chache tu ili kumzifahamu, ili kwamba unapoziona dalili hizi ujue una shetani mbaya ndani ya mwili wako. Dalili ya kwanza, kuumwa na kichwa upande mmoja wa sikio, iwe ni meno, mgongo, kiuno au kubana na kifua. Dalili ya pili, kuumwa na tumbo chini ya kitovu, hasa kwa kina mama. Dalili nyingine ambayo tunaweza tukaizungumzia hapa ni moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili nyingine ya nne, kushika mwili moto, hasa miguu pamoja na ganzi ya maumivu na maumivu makali, inaweza ikawa chini ya kisigino. Ya tano, kizunguzungu. Ya sita, kuumwa hasa tumbo wa kina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache. Dalili nyingine, kuhisi unatembewa na vitu. Kingine ni chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuacha pasipo sababu. Hizo ni dalili zote ambazo tunaweza tukaziona kwa kupitia huo ushetani ambao tunaona ndani ya mwili. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo tunaweza tukasema zikasababisha mtu kuonekana una ushetani ndani ya mwili wako. Vile vile sababu nyingine au dalili nyingine ambayo tunaweza tukaiona ni tendo la ndoa. Yaani tendo la ndoa linakuwa kwako ni shida. Unaweza kuona maumivu ndani ya tendo la ndoa na kuhisi kuchukia hata tendo la kutolipenda kabisa. Lingine ni kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, unafanyiwa uadui, umezingirwa na maji, kifo. Saa nyingine unaweza kaota majeneza, unatumbukizwa shimoni au unapaa hewani. Kwa hivyo ni vitisho vya kuonyesha kwamba una shetani mbaya. Ili kuondokana na tatizo kama hili, ninakusihi wewe unatazama chaneli ya Tabibu Ramadhani, kuondoa tatizo hili muone Tabibu Ramadhani ili aondoe ubaya uliokuwepo ndani ya mwili wako na ushetani wote. Ili kupata yote haya, basi angalia namba inayopita mbele yako, namba ya WhatsApp, utapata jibu la tatizo lako. Ila usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Karibu sana.